Karibu ndugu mfuatiliaji wa video hizi. Leo nimeletea video ambayo inahusu jinsi ya kuweza kuwithdraw dola kwenye SproutGigs. Hivyo uta login kwenye akaunti yako ya SproutGigs, uta login. Ukiangalia hapo balance yangu ni hiyo dola 9.28, na kiasi ambacho pending ni hicho. Sasa kiasi ambacho una withdraw hapa ni hichi ambacho kimeandikwa ID. Hiyo pending mpaka iwe approve, kwa sababu ukifanya kazi ni lazima iweze kusahihishwa ndipo utakapoweza kulipwa. Kwa hiyo nitaenda bonyeza hiyo menu huko kama ulivyoona, kisha nitabonyeza hapo ulipoandika wallet. Nitabonyeza hapo ulipoandika wallet. Ukiangalia hapo, ukishabonyeza ulipoandika wallet inakuletea hivyo. Hizo ni history, ni historia zangu ambazo nimefanya withdraw. Ukiangalia ni withdraw dola 3, dola 5, dola 3.9, 4, 2, ni mlolongo mzima ni huo hapo. Hizo ndizo ambazo ni withdraw kama unavyoona hapo. Hizo ni withdraw zangu. Ukiangalia hapo nimetumia Litecoin. Nitakuonyesha namna kuweza withdraw kwa kutumia Litecoin. Hii ni cryptocurrency, na maana inatakiwa uwe na application ya Remitano au Binance. Ili uweze ku withdraw hii Litecoin, unatakiwa udownload app ambayo inaitwa Remitano au Binance. Ku withdraw, mimi huwa na withdraw kuanzia kwenye muda wa saa 9 mpaka saa 11 mwisho wa withdraw kwangu mimi, lakini unaweza ku withdraw masaa 24, lakini hii kampuni ni ipo Marekani. Kwa hiyo tofauti wa masaa unakuta sisi tumelala, kwa wanafanya kazi. Kwa hiyo kwa tofauti wa masaa, masaa mazuri ya kuweza ku withdraw ni kuanzia saa 9 mpaka saa 11 jioni, ambapo pesa yako utaipata mpaka una muda wa saa 3 hivi. Sasa hapo ukishachagua, mimi nimechagua Litecoin kama nilivyokuambia, nitakubali pale. Withdraw fee inaonyesha hapo dola 1.67. Kwa hiyo nikiwithdraw hizo mimi nitapata dola 7.23 hadi 7.56, kwa sababu hizi Litecoin huwa zinapanda na kushuka thamani. Pia hiki kimshale ndicho ambacho kinakufanya uweze kuandika kiwango ambacho unataka kuandika. Pia hapo kuna crypto address utaweka. Hii crypto address wallet tunaipata kwenye hii app ya Remitano au Binance. Kwa hiyo hapa nimeingia kwenye hii app ya Remitano ili niweze kupata hiyo hiyo ni hiyo wallet address. Kwa hiyo nimeshaingia kwenye app ya Remitano, nataka niweze kupata hiyo wallet address. Kwa hiyo ndio application ya Remitano, application ambayo tunatumia kupokelea pesa, kisha umeidownload hapo ya Remitano. Kwa hiyo nime login kama unavyoona ili niweze kupata wallet address. Kwa hiyo ni wallet. Mimi naitafuta Litecoin, inaandikwa kifupi na inaitwa LTC. Kwa hiyo naitafuta hapa LTC, tayari nimeshaiona hii hapa. Nitabonyeza ulipoandika deposit. Kwenye Remitano tuna deposit, kwenye SproutGigs tuna withdraw. Sorry, hapo nimebonyeza sehemu nyingine kabisa. Lengo ni tucopy ile wallet address. Na maana wallet address tunaipata kwenye Binance au Remitano kama hivi.
Kwa hiyo kama hivyo nimechagua hiyo Litecoin yangu hii nipate address. Kwa hiyo nitaklik hapo kugenerate, nitacopy afu nitaenda kwenye SproutGigs nitapaste kama hapo ulivyoona. Sasa hapa ukishabonyeza hiyo, unatakiwa uombe token. Kuna token, hii token utaipata kwamba ukitaka uweke token na lazima uweke token. Hii token utaenda kufungua Gmail. Hakikisha email ambayo umetengenezea account kwenye SproutGigs ipo kwenye simu yako. Kwa hiyo watakutumia ili kuweza kupata hizo token. Kwa hiyo nitaenda kufungua Gmail yangu ili niweze kupata token. Maana kama simu yako tu umeweka labda email ikiingia ionekane pale juu iwe na fault. Kwa hiyo unaweza ukaicopy tu pale juu ukavuta kioo na ukaiona. Kama mpaka lazima ufungue hapo, itabidi uende ukafungue app yako. Kwa hiyo nitakuja nitaandika hizi token. Alafu ukishaweka token unabonyeza submit request. Kwa hapo nimesha withdraw. Maana mpaka kwenye muda wa saa 2 saa 3 kasoro usiku itakuwa ile imeshaingia. Kwa hiyo ni masaa machache tu. Ukiangalia rekodi ni hii hapa, naonyesha ipo pending. Ni dola 7.2, 7.32. Kwa hiyo ni hivyo. Usisahau kuweza kulike na kusubscribe ili uweze kupata update zaidi. Pia labda nikuonyeshe kama nimeshakwisha withdraw. Ukiwithdraw kwenye hii SproutGigs, ina maana wao wanakutumia email ya kuwa umeitoa kiasi fulani. Kwa ukienda kuangalia kwenye email yako utaona record pale. Ukiangalia hapo unaona record hii hapo ni withdraw dola hiyo 7.32.